Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya tawfiki Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikisha kuwasili Mina salama mwezi 8 na tukalala pale, leo alhamdulillah ta'ala mwezi 9 Dhulhijja tumefika hapa katika viwanja vya Arafa, ikiwa ndio nguzo kuu ya hija. Tumefika hapa na mahujaji wa Istiqama Hajj and Umrah Services Limited wakiwa wote salama, wazima wa afya, ukiwa ndio wakati ambao muhimu sana kuelekea watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwaomba. Tumewafunza haya yote mahujaji wetu katika semina zetu na kuwapa yale mambo na miongozo ambayo itawafaa katika siku yao hii ya leo. Baada ya kutimiza na kuzitumia zile siku za tamattu ambazo tulikuwa katika mji mtukufu wa Makka, leo ndio tumefika kilele cha hija yetu na kusimama katika viwanja vya Arafa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik na atukubalie haji yetu na atuwezeshe inshallah tukamilishe wukuf bi Arafa kwa uzima na afya na atupe malipo yake. Tutaondoka inshallah usiku kuelekea Muzdalifa na tutalala pale, na inshallah kesho biidhnillah taala tutaelekea Jamarat katika kutupa mawe. Tunaweza kupata mawe matatu kutoka kwa mahujaji wetu wa Istiqama Hajj and Umrah Services Limited, wakielezea hisia zao na rai zao na uwepo wao katika viwanja hivi vya Arafa, vipi wamejiandaa na namna gani wataitumia siku hii kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusikilize baadhi yao insha Allah ta'ala.
Mimi jina langu naitwa Mvita Zakaria, nipo katika jumuiya ya Istiqama. Leo jana mwezi 8 tulikuwa Mina. Nafikiri mambo yamekwenda vizuri alhamdulillah, na watu wa Istiqama wanatuangalia vizuri sana. Leo tumeamkia hapa Arafa, tumekuja alfajiri mapema. Afya zetu nafikiri wengi wetu tuko alhamdulillah. Na asubuhi tumeamshana hapa tukaswali alfajiri kama kawaida ya Muislamu. Na kila nikiangalia wenzangu naona wako vizuri, wanadurusu, wanabashasha, kwa hiyo afya zao ni njema kabisa, na sisi tuko vizuri na tunaangaliwa kiasi cha kutosha. Tulikuwa tuna katika semina tumetiwa hamasa nyingi sana kwenye semina zetu ili tukae katika kama unaweza kusema standby. Lakini kweli tumekuja huku kupitia zile semina zetu mambo mengi yamekuwa rahisi kwetu kabisa.
Jina naitwa Rashid bin Said bin Hussein al-Bahri. Natokea Dar es Salaam. Nimesafiri na taasisi au kampuni ya Ziko au Istiqama Hajj and Umrah Service Limited. Alhamdulillah, nimefika katika safari yetu hii, tumefika Maka alhamdulillah, tumekaa, tulifanya umra tukamaliza. Baada ya kumaliza umra tumeanza ibada ya hija alhamdulillah. Jana tulikuwepo katika sehemu inaitwa Mina na tumefanya ibada pale kwa siku ya jana pamoja na usiku wake, na usiku ule ule alhamdulillah tumeondoka pale tumeelekea katika eneo la Arafa, na hivi leo tuko katika eneo la Arafa. Alhamdulillah tunakwenda vizuri na huduma ziko vizuri alhamdulillah. Na tunaomba Allah tujalie tufanye ibada zetu zote kwa ukamilifu na tukubalie ibada zetu ya Rabbi, na tusamehe makosa yetu na tuweze kufanya shughuli zetu ibada zetu zote mwanzo mpaka mwisho, turudi nyumbani kwetu kwa salama. Na natoa shukurani zangu za dhati kwa taasisi yetu hii ambayo imetujali kwa hali ya juu kabisa. Tumekaa kama tuko nyumbani au zaidi ya nyumbani alhamdulillah kwa huduma zao, na namuomba Allah awazidishie kheri na baraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Ahmed Said Ahmed Al-Bahri, natokea taasisi ya Ziko, ni mjumbe katika kamati ya Istiqama Hajj and Umrah Services Limited.
Alhamdulillah, tunaendelea vizuri, tuko karibu pamoja na viongozi, tuko karibu na madokta, tuko karibu na watu wa taasisi, shirika, tuko karibu na service providers wote. Alhamdulillah, tunaendelea vizuri, chakula kwa time, huduma za matibabu kwa time, alhamdulillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل في محكم التنزيل القرآن الكريم: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. والصلاة والسلام على نبينا محمد سيد المرسلين القائل وهو أصدق القائلين الحج عرفة. Alhamdulillah, kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, shukrani nyingi zinastahiki kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha katika mwezi 9 leo hii Dhulhijja 1447 Hijiria, sambamba na 26/5/2026 Miladia. Kama tunavyofahamu kwamba leo ni siku ya Arafa, na alhamdulillah tangu jana usiku sisi tumefika katika viwanja vya Arafa, na alhamdulillah tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeendelea na ibada zetu mbalimbali, lakini kama unavyojionea hivi sasa kijua kinawaka na hali ya joto, lakini alhamdulillah hali hii yote haitufanyi kwamba sisi kurudi nyuma katika ibada zetu, kwa sababu hii vile vile ni miongoni mwa ibada. Tumo katika kutekeleza nguzo tano za Uislamu katika ibada nzima ya hija, lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia alhajju Arafa. Kwa hiyo tangu jana tulipoingia hapa usiku tulikuwa tuna mazingatio makubwa katika sehemu hii kwamba tuitumie fursa hii, kwa sababu alhamdulillah kama mimi hapa ni mara yangu ya kwanza kutekeleza ibada ya haji, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuingia katika viwanja vya Arafa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpelekea maombi yetu yote ambayo tulionayo, kama alivyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku ya dua, na leo ni siku ya kukubaliwa dua, na leo siku ya kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka maneno mazuri ya kuyasema katika siku ya leo hii ambayo imetoka kwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, au alipotuambia kwamba la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lakini vile vile katika dua ambayo ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya leo hii ni kwamba maneno haya mafupi lakini dua fupi, lakini imekusanya kheri zote za dunia na neema zote za akhira. Itakumbuka kwamba Qur'an al-Karim imetuelekeza kuna watu wameomba dunia tu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kaelekeza kwa waja wake wema kwamba tuseme na kuomba rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Bila shaka hapo tutakuwa tumekusanya mambo yote pamoja na kuwaombea watu dua mbalimbali, lakini vile vile tusisahau kuwaombea dua katika siku ya leo Waislamu wote kwa pamoja, kwa sababu tutakapoombea dua Waislamu wote kwa pamoja tukiwatakia kheri, na sisi tunatakiwa kheri na malaika. Ni Al bin Saif bin Salam Al-Riyami, miongoni mwa hujaji kutoka Jumuiya Istiqama Hajj and Umrah Service Limited, Ali bin Saif bin Salami Ar-Riyami mchana huu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.